Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Na mahbaba Rasulil Karim, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidil awwalin wal akhirin Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na baada kukilani kiumbe kibovu shaitani, Allah tunamuomba tukinge na balaa zake na vitimbi vyake. Sifa njema na kamilifu za mustahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kwa huruma wake ametuamsha na masaa kadhaa amekuwa ametuziwia ndani ya kifo kidogo. Tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Ni amri na sharaf kumsalia mtume wetu Muhammad kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Tumsalie mtume wetu Muhammad na watu nyumbani kwake na maswahaba zake na wale Waislamu ambao watafata mwenendo huyo hadi siku ya mwisho. Allah tunamuomba tusajili miongoni mwa watu hao. Ni kwamba maulama wamependekeza jambo hili la qira'atul Qur'an katika mahfali za Kiislamu, katika mikutano ya Kiislamu. Ni jambo mustahabu, jambo lenye kupendeza. Tutamuomba kijana wetu, imamu wetu Mashakir aje atusomee angalau matayassara min alquran. Falyatafaddal almashkuran almahjuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون.
Barakallahu fikum wa jazakumullahu alkhaira jaza. Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wake na mapenzi yake Allah atulipe kwa kusikia maneno haya matukufu Qur'an. Na vile vile ndugu zangu, baba zangu, mama zangu, haya ndo maneno ya sharaf, maneno ya kumtunza mtu, sauti nyororo, maneno hayana shaka ndani yake, lakini watu mnakaa kimya Waislamu. Kinyume na watu wengine tunatunza miziki, tunafanya mengine ambayo hayapendezi katika mujtama wa Kiislamu. Insha Allah Mwenyezi Mungu amhifadhi kijana wetu, ni imamu na ni mwalimu akisomesha hiyo hiyo Qur'an, na ndio iwe kheri katika maisha yake yeye na familia yake hapa duniani mpaka yaumul hisab. Ni kwamba bila shaka tunaingia sasa katika programu ambayo tumeiandalia vijana wetu wa Al-Amnu, pia Al-Amnu TV, katika programu hii nyeti ya maandalizi kama vile haya maandalizi mema. Jambo la kwanza tunasema karibuni. Tunaanza na mashekhe zetu watukufu, pia tukisema wastahiki mabwana au waheshimiwa mabwana na wastahiki mabibi, karibuni katika ukumbi huyu wa Markaz, ukumbi ambao unafanya mengi ya kheri katika nchi yetu ya Burundi. Tunasema karibuni, mjione huru. Tutaomba tu pawe usalama na amani katika vifua vyenu, na muyatekeleze yale ambayo mashehe zetu wametuandalia kama sabuni za roho za maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni kwamba tunasema karibuni, karibuni, na tutaomba tu mfate yale ambayo viongozi wa maandalizi wa kongamano hili watakuwa wakituelekeza. Ndugu zangu, ni kwamba hapa tuko ndani ya mabustani ya peponi, tunasubiria kula sasa matunda yake. La kufuatia, tutamuomba kiongozi wa Al-Amnu TV aje aongee neno kama kiongozi na kuhusu maandalizi ya kongamano hili. Falyatafaddal almashkuran almahjuran.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumhimidi Allah sana, salamu zimwendee mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na alizi na masahaba zake na Na wote Waislamu watakaofuata mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Allah tujalie kuwa miongoni mwa hao. Nikirejea kusema yale ambayo anamaliza kuzungumza mspichi hapa kwa neno lifupi, wale wote ambao waliohudhuria katika ukumbi huu, nikisema karibuni katika neema hii ambayo Al-Amnu TV imekuandalieni. Napenda kuwashukuru mashekhe zetu ambao ndio walimu wetu na kila siku ni manahodha wa msafara wetu kwenye safina hili ambalo tulimo ndani mwa markazi hapa kwa ajili ya kuitafuta elimu na mafunzo kwa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na pia niwashukuru nyote ambao mmeweza kuwasili sehemu hii kuungana na kusapoti Al-Amnu TV ili sote tuweze kufaidika na dini yetu. Al-Amnu TV inazidi kuwa juu kwa sasa na kufanya vizuri kwa huruma wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sapoti zenu ndiyo ambazo zinatufanya sisi tuendelee kufanya mazuri yale ambayo hata baadhi yetu walikuwa watarajii. Na kwa hilo bado tunahitaji sapoti kutoka kwenu. Imekuwa furaha kwetu kuendelea kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuandaa kongamano kwa msimu wa nne, ili ambalo tupo leo sasa hivi ni kongamano la msimu la nne, ili tuweze kufaidika na dini yetu kwa kufahamu jinsi gani tutampokea mgeni wetu Ramadhan, kuishi naye, kumkirimu na kufahamu ni namna gani tutaishi baada ya kuondoka kwake. Na lengo likubwa ni ili kupata ucha Mungu kama jinsi ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ndani ya Suratul Baqara aya ya 183, kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mmefaradhishiwa jambo hili la funga kama jinsi ambavyo walifaradhishiwa wale ambao walikuwa kabla yenu. Malengo makubwa ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nawashukuru sana kama kiongozi wa Al-Amnu TV na kwa niaba ya uongozi mzima wa Al-Amnu TV, hatuna chakula wala pesa kukulipeni isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala pekee ndiye atakayekulipeni. Asanteni, wabillahi tawfiq. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.